Na harakati ya wanawake wa shirika la Mama Kenya limezindua kampeni ya amani ya kitaifa, ambapo huko Mombasa wameanza kukusanya mabalozi wa amani kabla ya maandamano ya ukumbusho wa kilichojiri mwaka jana mnamo tarehe 25 mwezi Juni yaliyoratibiwa kufanyika Jumatano. Lucy Medosa ametuandalia taarifa hii.
Wakivaa mavazi meupe, shirika la wanawake la Mama Kenya lilikusanyika mapembeni kando ya Moi Avenue, Mombasa, kuwakumbuka vijana waliopoteza maisha yao katika maandamano ya mwaka uliopita. Waliwasha mishumaa na kuimba nyimbo za amani ili kuwaenzi vijana hao. Katika mkutano huu, maumivu ya wanawake waliokumbwa waliopoteza watoto wao wakati wa maandamano yaliangaziwa.
Sisi kama kina mama tumekaa nyuma mpaka imefika wakati hatuoni jambo. Wanawake wako bungeni waongee swala la watoto na ni wazazi kama sisi. Tumechukua jukumu letu kama grassroots movement Kenya nzima kuhakikisha tutahakikisha kuna usalama, watoto wetu hawatarudi kufa.
Hii ndiyo nchi yetu na hatuwezi kuikimbia. Tunaomba tu mjue kuwa Waswahili wasema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, lakini mimi nasema uchungu wa mwana ujuae ni mama. Maana mama ukifika miaka 45 ama 50 huwezi kuzaa tena, lakini nyinyi ndugu zetu wazee hata miaka 70 utazaa. Kwa hivyo sisi watoto wetu wamekufa, wameisha Kenya. Kuna wale tumewaona tukazika, na kuna wale mpaka saa hii tunavyozungumza hawajapatikana.
Kikundi hiki kinawataka polisi kupunguza ukatili wakati wa maandamano ili kuzuia vifo na majeruhi kwa waandamanaji. Kina mama hawa pia walihimiza serikali kuruhusu maandamano ya amani siku hiyo.
Pili, kwetu ni siku muhimu sana siku ya leo, kwa sababu kuanzia leo tunataka kuweza kuhakikisha na kuambia serikali tafadhali wawache watu wafanye maandamano ya amani, ndio itakuwa na suluhu.
Tunaangazia hili jambo limfikie William Samoei Ruto na Kindiki. Tunataka amani Kenya tarehe 25. Amani Kenya, wamama Kenya, vijana amani, serikali amani, polisi amani. William Samoei Ruto na Vice President Kindiki, tunakuomba tuwe na amani tarehe 25. Amani Kenya, amani Kenya. Tuna huzuni na vijana wetu. Amani kwa polisi, wasitumiwe vibaya polisi.
Wanawake hao pia walikiri kuwa watakuwa sehemu ya watu watakaoandamana tarehe 25 Juni ili kueneza amani na kuzuia uhalifu wa mali ya umma, huku wakitaka vijana kuepuka kutumika na wanasiasa kuandamiza na kuchochea fujo kwenye maandamano.
Kupitia leo asubuhi tunataka kusema pia tutakuwa katika msafara wa maandamano wa tarehe 25 ya amani, kwa sababu tukifanya mambo na amani hakutakuwa uvujaji wa damu.
Sisi kitu ambacho kituleta hapa ni amani, na amani hii haswa sisi hususan vijana tunavyotendekezwa na mabwenyenye wa sahihi. Wanatutumia sisi vijana kwa sababu wanatumia matumbo yao, sio kwamba wanatumia maajili ya sisi vijana. Sisi kitu ambacho kimetuleta hapa ni amani.
Ikibakia siku chache kabla ya maandamano yatakayofanyika Jumatano, maswali ibuka yamezuka kuhusiana na iwapo amani itadumishwa siku hiyo licha ya makundi mbalimbali kueneza maandamano ya amani nchini. Vincent Karoli, Runinga.